Kinasema chua anahuisha
The Bible says he destroys and again he restores back to life.
tena anafisha. Kinasema fukarisha, yani anaweza kumfanya mtu awe fukara.
He says he can make you bankrupt. He can make you bankrupt.
Mungu hufukarisha tena hutajirisha, huinua tena hushusha, huokoa tena anaangamiza, huponya tena hufanya mgonjwa mtu.
God can make you bankrupt and again can make you rich. He exalts and abases. He saves and destroys. He heals and makes one ill.
Tunajua huyu naweza kumuokoa hivyo hivyo kama ataniamini basi, maana ishara zinafuatana na wale waamini.
He knows I can save this person all the same if he'll believe in me. Because the signs follow those who believe.
Ndio akaitwa Bwana Yesu, rafiki yako ni mgonjwa Lazaro.
That's why the Lord Jesus was called, your friend is sick, Lazarus.
Yeye akaendelea kuhubiri tu.
He continued ministering.
Tulikwambia tangu jana rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, akasema hakuna shida.
We told you from yesterday your friend Lazarus is sick.
Ugonjwa huo si wa mauti, ni kwa utukufu wa Mungu.
The disease is not meaning death, for the glory of God.
Mpaka siku nne zikaisha.
Till 4 days were finished.
Ndio akasema haya twendeni.
Now he said, let's go.
Wapi?
Where?
Kwa Lazaro mlisema ni mgonjwa.
To Lazarus, you said he's sick.
Ni siku ya nne amezikwa, hakuna shida, twendeni.
This is the fourth day he has been buried. No problem, let's go.
Maana wasiwasi ni wa nini?
Because worry for what?
Na uhai ni wake.
And the life is his.
Yeye ni uhai.
He is life.
Kuoza kwake si kitu.
His rotting is nothing.
Ameoza, kuoza ni nini?
He is decayed. What is decaying?
Twendeni.
Let's go.
Haya twende.
Now let's go then.
Kafika watu wako pale mna nini?
He go there, people are wailing and wailing.
Ni siku ya nne.
What is it? This is the fourth day.
Sasa siku ya nne.
Now then, fourth day.
Watu wameanza kuondoka, wamekaa hapo wakifariji akina Martha.
People after mourning, they are leaving now.
Akakuta mashangazi bado wako
He met the aunt still there
na wajomba.
and the uncles.
Maana ndio walikuwa wamebaki hapo.
Those are the people remaining there.
Mlimuweka wapi?
Where did you put him?
Kule.
Here.
Wakamwona anaenda huko.
They saw him going there.
Wanaenda fanya nini?
What are you going to do there?
Na ni siku ya nne ananuka.
And this is the fourth day stinking.
Kunuka kwake si kitu.
His stinking is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ni ufufuo.
Because he is the resurrection.
Yeye ni uhai.
He is life.
Anahuisha, anafisha.
He destroys and restores back to life.
Martha akasema, mwacheni.
Martha said, leave him.
Yeye ana uwezo wa lolote asemalo Mungu atampa.
Him, he has the power. In all he says, God will give him.
Sema Bwana, ungekuwa hapa angekufa ndugu yetu.
They say, Lord, could you be here? Our brother could not have died.
Lakini najua lolote utakaloomba linafanyika.
But we know that whatever we'll pray will come to happen.
Lazaro, toka!
Lazarus, get out.
Oh.
Then he came out.
Aisha, yeye aliyeoza amekuwa hai tena.
He was decayed, is living now.
Amen.
Amen.
Kule kuoza kukaondoka, nyama ikarudi mbichi,
The decaying going away. The flesh was restored back.
mifupa ambayo ilikuwa imekauka, damu zikaanza kutembea.
The dried bones, the blood started flowing.
Na ndiye Mungu tunayemwabudu.
And that is the God we worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani tu ndio inatakikana.
It's only faith that is needed.
Hakika moyoni
The certainty in the heart.
na kujitenga na maneno mapotofu.
In separating yourself from iniquity.
Basi kutafuta kusamehewa mapotofu kila wakati moyoni mwako, na kisha moyo wangu uko safi, hauna neno na mtu.
That is it. Seeking to be forgiven your trespasses. Every time in your heart, make sure your heart is clean. Nothing against anyone.
Nalala wapi? Nalala wapi?
Wherever you're sleeping in, you have peace that God,
Una amani kwamba Mungu, naweza kulala leo sina kitu, kesho niwe na kitu.
I can sleep today without anything. Tomorrow I wake up with something.
Maana yeye hufukarisha, tena yeye hutajirisha.
Because it makes one bankrupt. Again, it makes one rich.
Kuwa na amani kwa Mungu na kutenda haki,
Have peace in God and doing righteousness.
sio watu wakata tamaa.
Don't be people who despair.
Haleluya.
Hallelujah.